Waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani Antony Blinken mara baada ya kutokea nchini Israel ambapo alikuwa na kikao kizito sana kilichoripotiwa kwamba alifanya na Benjamin Netanyahu pamoja na viongozi wengine, lakini zaidi Benjamin Netanyahu, kufuatia makubaliano ya amani ambayo yamekuwa yakiendelea pasina kuzaa matunda ya muda mrefu sana kufuatia vita ambavyo vinapiganwa huko Gaza kati ya majeshi ya Israel IDF pamoja na wanamgambo wa Hamas. Sasa makubaliano ya amani yamekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kinatamaniwa sana, hasa kwa watu wa Gaza ambao kusema kweli hali yao imekuwa ni mbaya sana kiubinadamu, wakiwa wanakabiliwa na matishio mbalimbali kama vile njaa, magonjwa, kukosa makazi na mambo mengine mengi sana. Sasa hii imepelekea dunia nzima, jamii za kimataifa kuweza kusukuma kupatikana kwa makubaliano hayo ya amani, ambapo mara baada ya Ismail Haniyeh kuwa ameuawa siku chache na kama kiongozi mkuu wa kisiasa wa Hamas, kukawa kuna wasiwasi sana wa makubaliano haya ya amani yataendeleaje, lakini tunamuona Antony Blinken ameenda nchini Israel na kudai kwamba makubaliano hayo yako yanaendelea vizuri na yana sura nzuri ya kuweza kufikia mwafaka. Lakini mbali na hivyo, ametoka hapo na sasa hivi yupo huko nchini Misri ambako amekutana na rais wa Egypt Abdel Fattah el-Sisi, ambako huko pia tunafahamu kwamba yale maandiko Misri ni kama taifa lile ambalo limekopo linaongoza pia makubaliano haya kati ya Gaza na Hamas. Wao pia wamesema kwamba dalili zinaonekana zitafikiwa za makubaliano haya, kusitishwa kwa mapigano haya. Na pia tukawa tumemsikia pia kiongozi wa Hamas Osama Hamdan, yeye akawa ameongea na kusema kwamba makubaliano hayo pia yanakuwa ni magumu kwa upande wa Hamas kwa sababu yale yaliyopendekezwa na Marekani na yale ambayo Israel wanayataka chini ya Benjamin Netanyahu yanakuwa ni tofauti. Marekani yeye amependekeza makubaliano ambayo yatakuwa yamegawanyika katika awamu, yaani yawe yale makubaliano ambayo yatakuwa na awamu ya kwanza ambayo itakuwa ni usitishaji wa kwanza wa mapigano, kupisha kubadilishana kwa wafungwa, ambapo yatakuwa pia na awamu ya pili baada hiyo ya kwanza. Awamu ya pili itakuwa ni majeshi ya Israel sasa kuweza kutoka katika maeneo yao, na pia wale ambao wamehamishwa wale wa Palestina waweze kurudi kwenye makazi yao. Na hiyo awamu ya pili pia itahusisha sasa, mbali na wao kurudi kwenye makazi yao wa Palestina au raia hao wa Gaza ambao wamehamishwa kwenye makazi yao, lakini pia itahusisha sasa kupatikana amani ya kudumu na wafungwa wote wale ambao wako waweze kutolewa na majeshi ya Israel yaweze kutoka. Huo ndio mpango wa Marekani, ambako awamu ya tatu ya mwisho ya mpango huo itakuwa ni ujengaji, yani rebuilding au ujenzi sasa wa Gaza ambayo imeharibika sasa hivi ni asilimia zaidi ya 80 ya majengo yote au 90 yameshadondoshwa. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa mpango ambao ni wa Marekani. Lakini taarifa zilizopo na kwa mujibu wa huyu msemaji wa Hamas ambaye anakuwa ni Osama Hamdan, yeye anasema kwamba makubaliano ambayo Israel wanayataka wao ya kusitisha mapigano ni ya muda tu, ambao utakuwa ni takribani wiki 6 wapate amani, lakini si haihusishi kuweza kutoa majeshi yote. Majeshi yatatoka tu, lakini yatakuwepo pale katika maeneo kama vile Philadelphia Corridor, ule uchochoro wa Philadelphia ambao upo kati ya Gaza na nchi ya Egypt na pia baadhi ya maeneo, na lengo wao watakuwa ni wanataka kujua kila kinachoingia na kutoka huko katika ukanda huo wa Gaza. Kwa hiyo hapo ndipo wamekuwa wanapishana, na iko wazi kwamba kinachotutia mashaka sisi wachambuzi na wafuatiliaji na kuona kwamba ni makubaliano ambayo ni magumu sana, kwa sababu iko wazi Israel wao wameshasema hapatokuwa na makubaliano yoyote ya amani ambayo yanahusisha Hamas kuendelea kuwepo. Hii ameshaisema Netanyahu na kusema kwamba makubaliano yoyote ya amani ni kwamba Hamas wao lengo lao kuu ni kwenda kupigana na Hamas na kuweza kuwamaliza kabisa, haijalishi itachukua muda gani. Pamoja na kwamba kama tulivyosema wanagombana Hamas na Israel, lakini ambao wamekuwa wanaumia kwa kiasi kikubwa ni wakina mama, ni watoto na raia wengi ambao hawana hatia. Kwa hiyo hii ndio imekuwa hatua hii ya Antony Blinken ambaye yupo huko nchini Egypt ambako wamekutana sasa kwa haya makubaliano mapya au haya mazungumzo mapya ambayo yameibuliwa tena, ambayo yanaonyesha matunda, pengine vita hivi vinaweza vikasimama, hata kama itakuwa ni amani ya muda mchache, lakini walau kama itakuwa ni itaruhusu misaada ya kibinadamu kama vile vyakula na baadhi ya misaada mingine kuweza kuingia nchini Gaza, basi itakuwa ni nafuu Kidogo kulikoni hali ambavyo imekuwa inaendelea sasa hivi, ambapo masaa machache sana yaliyopita Israel waliweza tena kushambulia kituo kingine na kuweza kuua watu wengi pia wasiokuwa na hatia. Waliweza kushambulia shule na kuweza kuua watu zaidi ya 20, wengi wao ndo kama hivyo kina mama na wengine wengi ambao wanakuwa hawahusiki, hata kama Hamas wanakuwa wapo kwenye hilo eneo ambalo majeshi ya anga ya Israel yaliweza kushambulia.
Get in the know, come on and get